Moja ya sababu ya hoja ya msingi ndio hiyo, kwa sababu Damaro ukimfuatilia katika usajili wa Singida hakuna sehemu inapoonekana kwamba yule Mtanzania, aidha kwenye nchi au kwenye FIFA. Nisikilize vizuri,
Ngoma inasoma wagine huko.
na ndio maana tunauliza kwa nini huyu miezi 6 iliyopita Singida alikuwa anatambulika kama nani?
Mchezaji wa kigeni.
Mchezaji wa kigeni. Kanuni gani na taratibu gani zilizotumika Dar es Salaam Africans ya tuache hayo.
Ila Kisugu pia kwenye bio ya Damaro ameweka uraia pacha, I mean Tanzania na Mgwini.
Na ndio maana wanazidi kujichanganya kabisa, kwa sababu nchi yetu bado hatujazinisha kwa mujibu wa taratibu na sheria. Bunge ndio anaweza kuzinisha kwenye uraia pacha. Leo yeye kama ameweka kwenye nini wamesema bio yake Instagram, ndio anajivuruga zaidi, kwa sababu Tanzania bado hatujakuwa na raia pacha.
Kwenye bio yake Instagram.
Tunao? Mwambieni atoe. Anazidi kutengeneza ugumu katika hiyo kesi.
Lakini kinachoshindikana kwake kuwa raia wa Tanzania nini?
Muulizeni mwenyewe Damaro, anatakiwa kwanza akili kwamba mimi sio mwingine, basi mambo mengine yafuate.
Kisugu bwana, baada ya purukushani zote hizi za FIFA zikitelea mkirejea, mna mchezo mgumu sana dhidi ya Azam.
Unajua mimi kuna muda mwingine Rama, nyinyi waandishi hususan wewe Rama wa Cawabe unanipa wakati mgumu sana.
Kwa nini Kisugu?
Tarehe 2 na tarehe 5 inaanza ipi?
Inaanza tarehe 2.
Kwa nini tusizungumzie mechi na Coastal Union ya Tanga mnaturusha? Hii tuisahau tukapoteze.
Ndio maana nikasema mna mchezo mgumu.
Ngoja ngoja ngoja, tulia kwanza Rama. Hapo sitaki kukimbia, twende step by step. Hapa kutumia maiki za Cawabe ndio nataka kuambia wanasimba wawe makini sana na kina Lamso hawa. Wasitusaulishe kwamba tuna mechi na Coastal Union ya Tanga. Haiwezekani focus na target mnatupeleka tarehe 5 kabla ya tarehe 2 Lama. Tuna mechi ngumu dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Kwani
Ndio timu ambayo mwaka jana imesababisha Simba kutokuwa mabingwa wa ligi NBC.
Kisugu, Azam na Costa wapi wagumu?
Coast.
Azam na Costa?
Yes.
Costa ngumu.
Yes. Mwaka jana Coast umetoka na usuru katika uwanja wa KMC. First half goal 2, second half wanachomoa. Nakumbuka hilo?
Nakumbuka.
Wepesi hao.
Lakini siku nyingi mnajipigiaga Costa, tunaona
Wepesi.
ile kama waliokota dodo kwenye mwembe.
Mwaka jana sisi Azam mechi ya kwanza tumewapiga. Goli kafunga ile Mkamerun, unasemaje nao wepesi? Acheni kuturusha. Tubaki kwenye step by step. 1, 2, 3, 4. Ni kutumia hii nafasi kuomba wana Simba tarehe 2 kukutana katika uwanja wa Meja Isamuhyo kwenda kuisupport team dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Tukimaliza Coastal Union ya Tanga, nafikiri tutapata nafasi kubwa kwenda kuizungumzia Azam Football Club.
Naona mabegi pale bana Kisugu, safari ya wapi?
Sola kwangu lile. Lakini taarifa jamii wanajua kwamba lile begi yawezekana kwamba naelekea Mbinga Wireless Super Cup.
Kisugu amepata mwaliko.
Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi wa Wireless ndugu yangu Frank Ndunguru. Amefanya jambo kubwa sana katika watu wa Mbinga. Amefanya jambo kubwa sana Ruvuma, kuona namna ambavyo tarehe 1 anakwenda kuwakusanya wana Ruvuma Mbinga mjini kwenda kushuhudia uzinduzi wa Wireless Super Cup. Wireless Super Cup ni maneno ya Kiingereza. Super Cup ni maneno ya Kiingereza. Wandengereko wenzangu watapata shida. Wewe Cawabe nenda katafsirie. Haya ni mashindano makubwa. Moja, ukitaka kujua ukubwa wa haya mashindano, timu ya kwanza kwenye ufunguzi ni Majimaji ya Songea na Mbinga Combine. Leo ukienda kuzungumzia Majimaji ya Songea unakwenda kuzungumzia historia ambako ametokea shujaa kwenye football kwenye nchi ya Abdallah King Kibadeni Mputa.
Fundi kweli kweli.
Kwa ni mashindano mazuri ambayo mimi naamini mtu wa football anatamani kwenda kuyaangalia, na nichukue fursa hii niwaombe sana wana Mbinga, tukutane Mbinga mjini. Mwamba Kisugu nitakuwepo inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, akiendelea kupenda na mimi niwepo. Safari inaanza leo kuelekea Mbinga kwenda kushuhudia mashindano. Lakini niwaombe sana Mbinga Combine, msingi sahihi wa Mbinga na matakwa ya mkurugenzi wa Wireless Cup ndugu yangu Frank Ndunguru, kuona miaka 2 mpaka miaka 3 ijayo Mbinga inatoa timu ambayo inakwenda kushiriki ligi ya NBC. Msingi mzuri ni kumuunga mkono Frank Ndunguru, mipango yake iende. Leo Frank afanye kwa maslahi yake, Frank anafanya kwa maslahi ya wana nini? Wana Mbinga. Maana yake leo Frank akienda kupambana, mkiunga mkono Mbinga ikatoa timu ambayo inashiriki ligi ya NBC. Maana yake nini? Inapokwenda kucheza yako maisha Kwa muda yanaweza kubadilika Wanambinga kwa fursa ambayo atakayoitumia. Leo kumuona Age, kumuona Aura, Clatous Chota Chama, Shomari Kapombe, Liemba, sio jambo dogo. Hiyo ndio dhamira ya Frenki. Dhamira yake kuona anaipambania Mbinga, Mbinga inapata timu. Nini msingi wa kupata timu ya ligi ambayo itakuja kushiriki kwenye NBC? Msingi ni mashindano ya Super Cup. Na ni waibie siri wachezaji. Yuko mwamba anakuja moja katika uzinduzi, lakini pili kuja kuangalia vipaji. Yuko mwamba mmoja anaitwa Shafi Dauda Digara.
Kwa maana kabisa.
Kazi inomleta pia kuangalia nini? Vipaji. Lakini nimalizie kusema iwe isiwe, inyeshe isinyeshe, maji maji yatoki.
Nyeshe isinyeshe.
Maji maji yatoki.
Sugu bwana, kila la heri.
Asante, niwashukuru sana Cawabe Media.